Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ando jekundu ambalo liko chini ya video hii laandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzipitia mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani unaweza kuzipata taarifa hizi ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia una nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza matangazo haya ukiwa maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa hivi wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kufika hatua nzuri ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku wakiweza kujinasibu kuwa ya kwamba wanahitaji kuweza kutetea taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo kwa sasa wako katika nafasi nzuri kabisa na wakijiweka sawa sawia. Sasa unafahamu kwamba hiki ni kipindi cha usajili na hili ni dirisha dogo la usajili kwa msimu huu, au ukiweza kushuhudia Yanga mpaka hivi sasa wakiwa wameweza kusajili nyota wawili ambapo ni Augustine Okrah pia na Mzanzibari mmoja ambao ameweza kumsajili. Anazungumzia kijana ambaye anapatikana kule Zanzibar, ambaye kiwango chake ni kizuri kweli kweli na ameweza kuonesha moto katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Bila shaka kila mmoja ameweza kuona uwezo wake. Sasa Yanga baada ya kuweza kujitathmini na kuweza kuangalia kwamba ni wapi ambapo mapungufu yanajitokeza zaidi, wakaona ya kwamba pia katika eneo la ushambuliaji, yani nazungumzia katika striker ambaye anaweza kuwapatia kile kitu ambacho wanachokihitaji, wakaona ya kwamba bado kuna kitu kinakosekana katika safu hiyo, ambapo tayari wana wachezaji takribani kadha wa kadha katika eneo hilo. Hapo nazungumzia kama Afizi Konkoni, muda mwingine unamuona yupo Clement Mzize, pia na Kennedy Musonda wakiweza kucheza katika nafasi hiyo. Sasa mabosi wa Yanga baada ya kuweza kuona katika safu hiyo wanahitaji kuweza kupata mtu ambaye asiyejifikiria mara mbili kuweza kuweka mpira kwenye nyavu. Sasa wakaamua waweze kudondoka na wao mitaa ya kule Saudi Arabia, ambapo kuna mchezaji kule kutoka DRC ya Congo, si mwingine bali ni GLODY KILANGALA ambaye mabosi wa Yanga wametua kwa striker wa timu ya Bisha. Hii Bisha inapatikana kule Saudi Arabia. GLODY KILANGALA ambaye alijiunga na klabu hiyo msimu huu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Saudi Arabia, ambaye wanaamini hatawafaa. Kilangala mwenye miaka 23 na ana mkataba na timu hiyo, ambapo alitua akitokea CS Sheba ya Tunisia, ambapo Yanga inataka kufanya biashara moja kati ya mbili, yani biashara moja kati ya mbili ambazo Yanga wanataka kuweza kuzifanya. Biashara ya kwanza wanataka kumchukua moja kwa moja, yani wamnunue moja kwa moja awe ni mali yao, na pia bado wanajiuliza ama wafanye biashara ya kuweza Kupewa kwa mkopo ili wamtizame, endapo atakapoweza kuwafaa kiwango chake kikiwa vyema zaidi awaweze kumsajili moja kwa moja. Ndio swala ambalo Engineer Hersi na kabineti yake ya usajili ndio wanafikiria kuweza kuona kufanya biashara hizo mbili, kama itawezekana moja yenye manufaa zaidi basi wataweza kukamilisha, lakini dili hili unaambiwa liko wazi zaidi ya 90% kwamba Yanga wapo na nia ya wazi ya kuweza kumsajili striker huyo, ikiwa imebakia siku chache kabisa kuelekea ukingoni mwa dirisha dogo la usajili. Tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kitakachoweza kujiri kati ya Yanga na GLODY Kilangala, moja kati ya mastriker bora kabisa kutoka kule kwenye klabu ya Bisha ya Saudi.